Bwana, mchezo umetamatika hapa wananchi klabu ya Yanga wanapata sare ya 0-0 dhidi ya wageni wao Mamelodi Sundowns kutoka nchini Afrika ya Kusini, na hii inadhihirisha kwamba ndani ya siku mbili, ndani ya masaa 48 pesa ya mama imekuwa ngumu. Sikukuu kwa Simba na Yanga ni ngumu sana. Ale mbele yangu ni Mchome sasa ambaye anakwenda kuzungumza kutuambia namna ambavyo ameuona mchezo wa leo na nini kimeigharimu Yanga kushindwa kupata matokeo, kwa sababu Yanga waliwaona Simba wakiraruriwa, walikuwa na nafasi ya kujifunza kitu. Kipi kimekuwa kigumu kwa Yanga leo?
Aina ya mpinzani uliokutana naye, unajua Mamelodi sio mpinzani mwepesi. Yaani Mamelodi sio aina ya timu ambayo unasema anaenda kumfunga ukamfunga. Unahitaji kupambana kupata matokeo. Kwa kilicholeta ugumu ni ubora wa wachezaji wa Mamelodi akiwemo na golikipa Williams. Ubora wake umepelekea ugumu wa matokeo kwa Yanga, kwa sababu mimi naamini wachezaji wa Yanga wametimiza kila jukumu lao. Mabeki wamelinda vizuri, washambuliaji wameshambulia vizuri, wamepiga on target. Kama golikipa angekuwa ungaunga, leo tulikuwa tunazungumzia matokeo mengine, lakini uimara wa golikipa Mamelodi umepelekea haya matokeo. Kwa mimi nadhani mashabiki na wanachama wa Yanga wameridhishwa na kilichotokea, kwa sababu ni aina ya matokeo ambayo yana faida. Ni sare ya 0-0. Ina maana sare ya magoli au sare yoyote na advantage kwao. Yanga akitoka tena bila bila bado ana faida. Akitoka 1-1 ana faida. Akitoka 2-2 ana faida. Akimfunga Mamelodi ana faida. Kwa haya matokeo kwa Yanga ni mazuri. Mechi inayofuata hana cha kupoteza tena.
Bwana, na jana sijakuona hapa.
Sikuja.
Kwa nini? Na jana ni timu yako.
Nilikuwa na uhakika wa matokeo.
Matokeo gani ulikuwa unakaa jana?
Yaani jana nilijua tu kwamba iwe mvua, iwe jua, iwake, izime, wawashe mamoshi hapa uwanjani, hatutoboi. Kwa sababu gani? Timu yangu na Ahali ndio maana wanajiita ni dabi. Kwa sababu gani? Ni timu zinazoamini fitina kuliko uwezo. Lakini Ahali nadhani hizo mbinu amezitambua na amejipanga kupambana na hizo fitina za Simba, ndio maana jana kaondoka na matokeo. Kwa hiyo nilitegemea tu kwa vyovyote, iwe mvua iwe jua, Ahali anahitaji matokeo na atayapata.
Na akapata.
Na akayapata. Kwa sababu gani? Nilikuwa na uhakika. Mtana utoka mimi isike, ngoja nikupe kodi zake.
Kimara au wapi?
Mimi natoka Mbezi kule.
Mbezi hapo.
Ule mtaa bana una waganga. Ule mtaa una makocha. Ule mtaa una wachezaji wakubwa sana. Hadi Kaseja kaja kujenga mtaani kwangu. Ule mtaa una wachambuzi. Una kila aina, una msemaji ambaye niko hapa nawasemea, ushanisoma. Kwa ni aina ya mtaa ambao uko fulu. Tukikaa kwenye kikao chetu tukipata matokeo ndo yanayokuwa. Leo tulijadili kabisa Yanga atashinda au atasuluhu, hatofungwa na Mamelodi. Na ndio kilichotokea uwanjani, na nilifanya interview waliofanya na mimi mchana, niliwaambia hivi hivi, Yanga atashinda au atasuluhu, hatofungwa. Kwa sababu gani? Ana wachezaji ambao wana spirit ya upambanaji. Ni wachezaji ambao hawaimbwi sana, lakini wana viwango vikubwa.
Kama Mkude.
Umeshanisoma. Ukimwangalia Ibrahim Bacca, light kama angekuwa amepanda ndege yule, yani sio mzawa, labda ametoka Ethiopia, ametoka labda Argentina, maana na kiwango atasha kutoka Argentina yule. Angekuwa labda katoka Ivory Coast, tungekuwa tunamuimba katika ukubwa sio huu tunaompa. Lakini ni mchezaji mwenye quality kubwa sana, amepambana leo na Shalulile bega tu bega, sio kitu rahisi. Ana deserve sana kupongezwa Ibrahim Bacca.
Bwana, nimeona picha yako moja imepostiwa Instagram, una jezi nyekundu lakini uko makao makuu ya klabu ya Yanga pale. Picha ina maana gani?
Jana.
Jana imeonekana hiyo picha.
Ile jezi nafurahi kwa sababu gani?
Usicheke, mambo serious haya.
Mi kunako ile picha ya jana, kwanza mi kabla ya picha mi niliposti. Kuna wananchi walinitumia pesa wakawa wanahitaji jezi. Kaambia Mchome, tunasikia Yanga jezi anauza 30,000. Tunakutumia pesa ya nauli na tutakuwekea hela zingine za juu. Nikapiga hesabu zangu nikaona inalipa, wameniwekea 50,000 ya juu, ngoja nifungue tu kodi. Mnataka jezi, nikawanunulia na wasafirishia Arusha, haina shida. Nikaenda kanunua jezi, nikasafirishia Arusha. Kosa langu nini? Ni kwa sababu nimenunua Jangwani. Kwani ukiwa shabiki wa Simba uruhusiwi kwenda pale? Kwani zile jezi Yanga wanatangaza kwamba wananunua tu watu fulani, wale wanafanya biashara. Nilienda kununua jezi, na hii inadhihirisha kiasi gani Mimi ni mkubwa jamani, watu wananifuatilia.
Wewe mtu mkubwa.
Hadi mtu ananifuatafuata, wanaandaa mashushushu. Kunifuatilia Mchome nafanya nini? Sio kazi ndogo, maspai.
Hii ilivyoonekana pale kidogo ikawashtua.
Asikuona hata nimevaa jezi ya Simba, nivaa jezi ya Manchester.
Hii ni Manchester kumbe.
Ile ni Manchester, sio Simba.
Ah, basi imepigwa picha begani, imeonekana mwenge
Mimi naheshimu sana itifaki jamani.
Na inazingatiwa.
Yale ni makao makuu ya watani wetu. Kwenda na jezi ya Simba ni kama unaenda kuwadhihaki. Kwa nikasema mimi asili yangu ni nyekundu. Nile zangu uzi mwekundu niingie pale. Na kabla ya yote mimi niliposti, jamani nimekuja kununua jezi na nini na nini, nikawatania tania watu nikaposti. Kwa hiyo waliofuatilia kwenye peji yangu walitambua wale ni watu wanaojaribu kunichafua, lakini washafeli.
Ushafeli eh?
Mimi nafanya vitu kwa akili, sikurupuki. Mimi ni Simba, wakubali ni Simba, wakatae ni Simba, imeisha hiyo.
Vipi timu yako ya mnyama wanaenda kupindua meza Misri?
Na kwanza sisi tuna tabia ya kauli kwamba tumetoka kibabe, tumekufa kiume. Kwa hiyo kauli naiona tena ikirudia Misri. Ahali jamani, kwenye hatua ya robo finali. Ahali mtafute nusu finali, sio hatua ya robo. Hatua hii wako serious. Yaani walivyo wanavyochezaga ndio vile vile. Unaona kama unawaweza, yaani unaona kama Ahali unamfunga, lakini amekufunga dakika ya 5 hadi dakika 90. Hamna goli. Yaani unaona kama unamuweza, yaani kama dakika 5 zijazo unapata goli, ndio vile vile unamshambulia we, dakika zinaenda. Unamshambulia we, dakika zinaenda. Dakika ya 5 tumefungwa. Timu yenye classic nzuri, yenye washambuliaji wazuri ni mapema mno. Sio kushindwa kuchomoa lile goli. Yenye wachezaji waliomachua, dakika ya 5 unapata clear chance kama zile Saido anapiga pasi, anapiga golini kama mpira wa mtoto, sio anamwadejereje, sio anafanyaje, kama mpira kadogo pu.
Chama hajacheza jana.
Hadi unajiuliza kweli huyu namba 10 anahitaji Simba ishinde. Ushanisoma.
Anahitaji timu yako ishinde.
Kwa unakuja unagundua kwamba Ahali ndo anavocheza na ndo atakavocheza finali hivyo hivyo.
Mamelodi.
Mamelodi bado ana mtihani kwa sababu mechi ijayo matokeo yoyote yanamuaffect. Wakitoka bila bila anaenda matuta. Wakitoka moja moja, yani matokeo ambayo anahitaji nani Mamelodi amfunge Yanga na asiruhusu goli. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo ambao ni mgumu. Mamelodi leo amefanya kila kitu apate matokeo, imeshindikana. Amefanya sabu karibia 5. Na kila mchezaji ameonyesha kiwango alichonacho. Na wameshindwa kufurukuta mbele ya wale wameshindwa kufurukuta mbele ya Yanga. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga ana wachezaji wazuri wenye uwezo wa kupata matokeo hata huko tunakoamini kwa Madiba.
Nataka kuniambia kitu kimoja. Hapa nataka uwe ambavyo unatakiwa kuwa. Tumeangalia jana Simba anapoteza hapa 1-0, si ndio? Tumeangalia leo mechi sare sare, si ndio? Timu kubwa kwenye nchi zetu zimeshindwa kufunga hata goli moja kwenye uwanja wapi? Wa nyumbani. Tumebakisha matumaini tu kwamba tunaenda kule tukafanya hichi tukafanya hichi. Tusizungumze ya kule. Umetazama Simba na Yanga wana washambuliaji wa klasi ya kuwapeleka nusu finali ama kuleta kombe la Afrika hapa?
Ukizungumzia washambuliaji unajumuisha watu wengi.
Ndio eneo ambalo limekuwa na shida, eneo lenye ukame zaidi. Magolikipa hajafungwa, si ndio?
Yaani iko hivi, nisikilize. Yanga ana wachezaji wenye uwezo wa kumpeleka nusu finali. Kwa sababu gani? Yanga hategemei tena mchezaji mmoja. Ingawa pengo la wachezaji watatu leo first 11 limeonekana, tukubali tukatae, quality ya Pacome, quality ya Okwasi, quality ya Ucho leo imeonekana kwamba hawa watu hawapo na wamepambana, walokuwepo wamejitahidi kuonesha kitu. Niwapongeze Mkude. Tulimkatia tamaa sana hata sisi Simba tukaamini kiwango kimeisha, lakini leo kakutana na Aliende bro, yule mchezaji ni wa mabilioni ya hela. Kaenda kawekwa chini na Mkude katulizwa. So classic ndogo, amejitahidi sana sana sana. Yanga kitakachowafanya wapate matokeo ni unit na spirit ya upambanaji walionayo.
Na hiyo ipo, na hiyo ipo, hiyo ipo, hiyo ipo, hiyo ipo.
Lakini ukiamini kwamba eti sijui ni quality ndio inaamua mchezo, leo Mamelodi angeshinda goli nyingi sana kwa sababu ana wachezaji wenye thamani kubwa sana Afrika. Lakini leo kashindwa kupapatua na wote wamecheza. Ina maana ni nini kinachotokea? Ni spirit ya upambanaji alionao Yanga ndio imepelekea leo Mamelodi kutoka bila bila. Naamini kabisa backline ya Yanga ni bora. Imecheza leo na timu ya taifa na imeweza kumzuia. Timu ya taifa ya South imecheza na Yanga. Yanga ameweza kumzuia timu ya taifa ya South. Sio kitu kidogo. Hata kule inawezekana kumzuia na Yanga akapata matokeo.
Basi mimi nakuacha.
Asante sana.
Shukrani.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.